Nini unanifanyia wewe? Kama kazi ni kunijazia tu vitambi kwa nyumba. Nikikuwa hata kwa kitanda haki yangu hunipi. Yaani starehe kama mwanamke hakuna. Uliponipata mwanaume nilikuwa jinsi nilivyo. Hebu angalia hata kichwa yangu. Eh? Ni kama mabuoni yenye imepandwa kwa samba. Sijui utakunja kuchimba siku gani ukakule. Eh? Hebu alafu unaniambia mtoto nini? Mtoto wa nani? Mtoto kumbuka si wako. Ngo! Unafikirianga ni wako? Si wako. Si wako. Na nimekuambia leo. Mwanaume mwenye hata yani hata engine ni kama ilifufa. Utatoa mtoto wapi wewe? Kama hata kwa kitanda hakuna kazi. Ni bebu, usijali, we nisike vizuri, nipe njazo, nipe njoto. Sasa njoto gani? Hello? Hey, hey, mambo. Haki si unapoteanga. Ah, by the way bwana, nakupenda. Ah, huyo ndio ungekuwa bwanangu bwana. Unajua ni nini? Ah, we waacha, wewe ndio, yani hii hata naona nitoke kwa huyu jamaa juu hata simuelewi. Ah, huyu ni mtu nilistukia tu. Unajua pia wewe venye ulitoka ukaenda sikuoni. Sasa maisha naendelea kukomaa na kuzeekea kwetu. Eh? Sasa unajua nini? Wacha nikuambie. Kama ndivyo unasema hivyo, wewe ndio bwanangu bwana. Wachana na hii nguruwe yenye ilinichukua tu, nilistukia tu nikastukia niko kwake. Unajua kitu yenye nilikuwa nafanya, sikuwa nataka yani nikusekee yani mabeste zangu ameoleka, mi nimeachwa pale. Okay, tuachane na hiyo. Niambie. Haki si nimefurahi kusikia sauti yako tu. Hata ukiniona tu venye nafanana, haki si utanihurumia. Yaani mwanaume hata hawezi kutunza bibi, anjui mahitaji ya bibi ni nini. Wewe ulikuwa kama boyfriend, lakini venye ulikuwa unanitreat, nikikumbuka naona ningekuwa tu kwa nyumba yako ningekuwa sawa. Hey. So tufanye hiyo deal. Mi sina shinda. Ah, mtoto. Mtoto sasa, si niko na katoto kamoja. Si utasema tu nilikuwa nimeenda kuanza maisha ili, yani maisha yetu isikae tu hivyo. Kachichana, eh. Ah, good. Eh, ngo, bro.
Eh, eh, eh,
Eh, sawa. Sawa brother.
eh.
Eh, kidogo tu, kidogo tu bro, nakupigia.
Naluhui, naluhui.
Ni nini tena?
Ai, yani naluhui.
Ni nini?
Kweli, kweli haki ya Mungu.
Nini?
Hii ndoa kweli nilishtukia tu kama mnyambo walai.
Acha.
Yaani mimi nakutunza kwa nyumba. Alafu bado naongea na wanaume wako wa kitambo. Ai,
Unafanya nini? Unanitunza?
ai.
Sasa umenitunza nini?
Yaani nakutunza kwa nyumba kama mtoto.
Tangu asubuhi nimekula nini? Tangu jana nimekula nini?
Kama
Ndio wewe unanitunza, hata unanisumbua.
ukitaka kila kitu mimi huwa naleta kwa nyumba. Si huwa naleta.
Sasa shinda yako nini?
Si huwa naleta.
Yaani kuongea na ndugu yangu ni shinda.
Ndugu yako ndio unasema kwamba ulikuwa kama boyfriend. Ai. Lakini nani kweli Waswahili wanasema kwamba utamu wa ndoa ni kelele mwanamke, na kweli nimejionea.
Sasa mwanaume, hebu nikuulize, hebu nikuulize, hebu nikuulize.
Kweli nimejionea hizi kweli, kama kweli hii ndio ndoa. Eh?
Nikuulize swali, utanijibu? Utanijibu?
Ai.
Nikuulize, utanijibu? Kazi yako ni kitambi tu inakunjanga tu, ni kama mwanamke aliye mimba. Eh? Na tuvituko tuvituko tu. Sasa unaniambia nini? Hebu niangalie venye niko sahi.
Mwanamke sikiza, michezo ya kitoto haikeshi.
Nisikie nini?
Na kama unataka kujua hasira yangu, umeshaiguza kabisa.
Eh. So tufanye aje? Tufanye aje? You can do what you want to do. Eh?
Ni bahati sikusoma, sijasikia hiyo.
Hujasikia?
Sijasikia hiyo.
Pole sana, nitakupeleka Ngubalo.
Hey! Yaani mwanamke, kila kitu unachotaka mimi nakupa.
Sasa unanipa.
Kila kitu ukitaka mimi nakupa.
Mimi nikitaka kitu unanipeanga nini? Eh?
Ukitaka kukula nini mimi nakunulia na kuletea.
Sasa hebu leta kenye ulikuwa umeleta.
Yaani kila kitu.
Hebu leta sasa kenye ulikuwa umeleta tangu jana.
Ye, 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 ye.
Mimi sijakula chochote. Hebu leta kenye ulikuwa umeleta sasa. Mwanaume, nataka unisikize vizuri. Hebu sika sikio yako unisikize. Nini unanifanyia wewe? Kama kazi ni kunijazia tu vitambi kwa nyumba. Nikikuwa hata kwa kitanda haki yangu hunipi.
Yaani starehe kama mwanamke hakuna. Uliponipata mwanaume nilikuwa jinsi nilivyo. Hebu angalia hata kichwa yangu. Eh? Ni kama mabuoni yenye imepandwa kwa samba. Sijui utakunja kuchimba siku gani ukakule. Eh? Hebu niambie mwanaume. Alafu wewe ni papa papa pa. Sikia. Wakati ulikuwa unanipata mimi, ulinipata nikifanana aje? Huyo sasa mwenye umesikia nikiongea na yeye alikuwa amenitunza venye uliona hivyo. Umenisikia vizuri? Alafu unaniambia mtoto nini? Mtoto wa nani? Mtoto kumbuka si wako. Ngo! Unafikirianga ni wako? Si wako. Si wako. Na nimekuambia leo. Mwanaume mwenye hata yani hata engine ni kama ilifufa. Utatoa mtoto wapi wewe? Kama hata kwa kitanda hakuna kazi. Ni bebu, usijali, we nisike vizuri, nipe njazo, nipe njoto. Sasa njoto gani? Miaka ngapi? Alafu hata thinking of the mind hakuna kazi. Hivi, naruhui, naruhui, naruhui. Shame on. Unataka anje sasa? Unataka anje? Niambie.
Mwanamke, mwanamke, naona unanizungua kama maiti iliyolaaniwa.
Niambie.
Ne sina hapo sifulamiro muliro. Sina hapo sifulamiro muliro. Yaani unaniambia ya kwamba mimi Oruds mimi ya kwamba I'm not doing the do's. Kwamba I'm not mimi mwenyewe. Yaani kitu ya pili umesema kwamba mimi sikupatii pesa. Kwani madam nikuulize, ulitaka kuelekea bank ama mimi? Mimi niko na pesa kukupatia mimi. Nikupatie pesa zangu. Kama unataka pesa my dear, nenda ulekea bank. Umenipata vizuri? Majukumu yangu hapa ndani kuhakikisha unakula namna gani, unaishi vipi. Kwanza angalia nyumba. Angalia nyumba. Look at this house. Angalia nyumba. Wewe kwenu huko wewe una nyumba mabati. Ulionako nyumba ya mabati kama hii? Ulionako nyumba ya mabati kama hii? Uliona? Eh?
Hey.
Nimekutoa kwa nyumba yenye ilikuwa na nyumba ya nyasi yenye ilikuwa inadondoka maji. Nimekuleta hapa. Wewe mwenyewe unataka kusonga nywele shilingi 1000. Na usirue nyahu, unataka kukula, unataka kupupuka kwa choo zangu. Sasa iwe mara ya mwisho nikisikia tena story ya kwamba babe, babe, hizo mababe zako hizo, naenda narudi tena.
Ah. Hiyo ni yako bwana. Uende ama ukose kuenda. Lazima nitapiga simu, lazima nitaongea.